Asante sana. Mheshimiwa Tumaini Bryceson Magessa atafuatiwa na Mheshimiwa Tunza Isa Malapo. Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa nafasi hii, lakini namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia leo kuweza kuzungumza ndani ya bunge hili tena. Mheshimiwa Spika, leo hoja yangu kubwa ni kujikita kwenye elimu ya msingi. Lakini napenda kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kupitia waziri wa TAMISEMI na manaibu waziri wawili, wataalamu ambao tumejumuika pamoja nao hapa kwa kazi kubwa ambayo wanafanya. Nimepitia hotuba hii, ni dhahiri kwamba katika ukurasa namba 12 na 13 ni lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyofanya kutupatia fedha katika mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Jimbo letu la Busanda lilipata takriban madarasa 209 ambayo yana thamani ya shilingi bilioni 4.2. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kupitia wizara hii kwamba tuna madarasa ya kutosha sekondari na sasa wanafunzi wanaendelea kusoma. Lakini vile vile nampongeza Mheshimiwa Rais kupitia wizara hii ametupatia pesa kupitia TARURA zaidi ya bilioni 2.2 kwa ajili ya barabara. Kwa hiyo niseme wazi kwamba wizara hii inafanya kazi kubwa na nimeona kwenye mpango kwamba pesa mwaka huu imeongezwa. Ninaamini barabara zitaendelea kujengwa vizuri kuliko ilivyofanyika mwanzo. Lakini niombe sasa, tuna miji yetu midogo, kwa mfano mji wa Katoro, barabara zake nyingi hazipitiki. Niombe TARURA walichukue hili, na mawaziri, manaibu waziri wote wawili wamekuja Katoro, waziri umepita Katoro, unaona hali halisi iliyopo kwamba mji ule haupitiki. Tuna milioni 600 ambayo ilikopa kutoka ardhi, mji unaanza kupangwa. Ninaomba ujengwe na barabara zake zipitike ili mji uweze kuonekana ni mji mdogo. Lakini ukurasa namba 15 wa hotuba yako Mheshimiwa Waziri unaonesha wazi kwamba kuna vituo vya afya 304 ambavyo vimejengwa na vinaendelea kujengwa, lakini 234 vinatokana na tozo. Lakini tulipendekeza mwaka jana vituo vya kimkakati kutoka kwenye kata zetu. Mimi binafsi kwa maana ya Busanda nilipendekeza Rwamgasa, nilipendekeza Nyakagomba, nilipendekeza Magenge, lakini sijaviona kama vimejengwa. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, pamoja na pongezi kubwa ya kazi kubwa ambayo mnafanya, vituo hivi viangaliwe vya kimkakati kwenye maeneo yetu kutokana na jiografia. Jimbo letu ni kubwa la Busanda, na nategemea kwamba mkitupatia vituo hivi ambavyo vituo vya afya ambavyo tumevisema, tutakuwa kwenye mazingira ya kuweza kuwahudumia wananchi vizuri. Lakini kuhusu elimu ya msingi ambayo nilisema nataka niizungumzie. Mahali popote hapo msingi unakuwa na mashaka, ni lazima ujenzi kwenda juu, nyumba hiyo itakuwa inayumba. Elimu ya msingi ndani ya nchi hii ambayo ninaamini kwamba inasimamiwa na wizara hii ina changamoto nyingi. Miundombinu ya elimu ya msingi Tanzania, ukipita kwenye mashule ya elimu ya msingi utagundua mambo yafuatayo. Utagundua kabisa wanafunzi ni wengi, lakini madarasa ni machache. Na hotuba hii inatuonyesha wazi kwa mwaka 2021 tulipanga kudahili wanafunzi kama 1,270, no, milioni 1,272,513. Lakini tulidahili zaidi ya hapo, na mwaka uliofuata ambao ni mwaka huu tumedahili zaidi, tuna asilimia 103. Lakini shule ya msingi mwaka 2021 tulidahili vile vile zaidi ya asilimia 102. Mwaka huu tumedahili kwa asilimia 108. Maana yake hata malengo tunayoyaweka tunazidi, wanafunzi ni wengi. Kwa hiyo kwenye shule zetu za msingi ambazo tunategemea ziwe zimeandaliwa vizuri sana, kwa sababu kama hazijaandaliwa vizuri, hao walimu wanaokuja sekondari watakuwa na kazi kubwa sana ya kushughulika na hao wanafunzi, kwa sababu wanatoka wakiwa hawana msingi wa kutosha. Kwa mfano, jimboni kwangu kuna shule inaitwa Bwawani, ina wanafunzi 3,100, lakini ina vyumba vya madarasa 6. Sasa ukijiuliza, tunataka kuendesha shule, tunaiendeshaje shule hii?
Kwamba tuna wanafunzi 3100 lakini madarasa yapo 6. Tuna shule nyingine ambayo inaitwa Iboza Magigo ina wanafunzi 3111 nayo ina madarasa 6. Lakini tuna shule nyingine inaitwa Mchongomani ina madarasa 9 lakini ina wanafunzi 3319. Ukifikiria tu unaweza ukajua kama hapo ndio tunapotaka kuandaa wanafunzi kwa maana ya msingi, tutakuwa tuna changamoto kubwa. Tutawachukua wanafunzi wengi watakaoenda kwenye kidato cha kwanza, lakini watakuwa na kasoro nyingi kwa sababu ya uhalisia huu ambao unaonekana huku chini. Sasa ni ombi langu kwa maana ya nchi, huu ni mfano mdogo tu. Ina maana tukiwauliza wabunge wengi hapa kwenye maeneo yao watagundua kabisa hakuna madawati ya kutosha, tutagundua kwamba hakuna vyumba vya madarasa ya kutosha. Hii elimu ya msingi sasa serikali ijikite hapa, kama ilivyofanya kazi sekondari, iende sasa elimu ya msingi kuhakikisha kama tunaweza kuboresha, kwa sababu pamoja na madarasa kuwa machache, lakini hata walimu huko kwenye shule za msingi nao bado hawatoshi. Pamoja na tunaona sasa hivi kumetangazwa walimu wanatakiwa kuongezeka, lakini walimu hata wakiongezeka hawa bado walimu watakuwa hawatoshi. Kwa hiyo ni shauri serikali, kama kuna kitu sasa tunatakiwa kufanya, tujitahidi sana kuhakikisha tunaboresha elimu ya msingi, ili msingi ukiwa bora watoto wetu wanaokwenda juu waende wakiwa na msingi ulio bora. Mheshimiwa Spika, ninaomba kwa leo niishie hapo, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.